Na Mungu wetu, asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Wewe ni Mungu wetu, e Bwana. Hatuna Mungu kama wewe, hatujawahi kuwa na Mungu kama wewe, na kamwe hatutakaa tuwe na Mungu kama wewe. Heshima, sifa na utukufu ni vya kwako, e Bwana. Leo ni siku yetu ya tano, e Mfalme wa Falme, na ya mwisho katika semina hii na kufunga kwetu, e Bwana. Baba Mtakatifu, tunaomba e Bwana mabwana, nguvu ya Roho wako Mtakatifu, neema yako na baraka zako Mtakatifu Mungu wa Israeli zikawe pamoja na sisi. Tupe e Bwana ufahamu na utulivu wa rohoni katika kuelewa kile ambacho umekikusudia. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kukushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya umbali huu ambao Bwana ametuleta leo, ikiwa ni siku yetu ya tano na siku yetu ya mwisho katika kufunga kwetu na kujifunza kwetu neno la Mungu aliye hai. Niwashukuru wale wote ambao wanatufuatilia katika mitandao ya kijamii. Naamini Mungu atakuwa amewabariki kwa neno lake. Niwaombe mzidi kutuombea. Kama umebarikiwa na hilo neno, basi Mungu akupe neema ya kutuombea ili tuzidi kuifanya hii kazi kwa uaminifu. Na Mungu akikupa neema ya kutoa sadaka yako kwa ajili ya kusapoti utumishi huu na kazi hii, basi fanya hivyo kwa moyo mweupe, na naamini kabisa kwamba Mungu atakubariki kwa kuitunza madhabahu yake na watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utakumbuka ya kwamba semina yetu imebebwa na neno linalosema utoshelevu wa neno la Mungu. Utoshelevu wa neno la Mungu. Na maandiko ambayo tunasimama nayo yanatoka kwenye kile kitabu cha Hosea sura ile ya 4 na mstari wa kwanza mpaka wa 7 pale. Mstari wa kwanza mpaka wa 7. Lakini mimi nitakusomea ule mstari mmoja, mstari wa 6, na hiyo mingine utafanya reference mwenyewe. Biblia inasema namna hii: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukasema ya kwamba lengo la Mungu kutupa semina hii na neno hili kwa siku 5, Mungu amekusudia kurejesha heshima ya neno lake ambayo imepotea miongoni mwa watu wake. Na nikakueleza kabisa kipimo cha kujua kwamba heshima ya neno la Mungu imepotea kwenye maisha yako. Tazama namna ambavyo unalipa neno la Mungu nafasi. Unaweza ukafanya mambo mengine yote wiki nzima, lakini hujapata time, hujajituma, hujafanya maamuzi ya hiari ya ndani, uketi ulisome neno la Mungu na kulitafakari. Hiyo inaonyesha kwamba heshima yako kwenye neno la Mungu imepungua au haipo. Kama unaweza kwenda kazini, kama unaweza kwenda kwa rafiki yako, kama unaweza kusoma vitabu, kama unaweza kuangalia tamthilia, kama unaweza kutengeneza ripoti ya kazini, kama unaweza kupikia mme wako chakula, hayo yote unaweza kufanya, lakini unachokosa tu, umekosa muda wa kusoma neno la Mungu. Sio kwamba umekosa muda, ni heshima yako imepungua au haipo kwa habari ya neno la Bwana. Sasa Mungu analeta neno hili kama hamasa kwetu, neno la kutuamshia heshima ya neno la Mungu kwa Mungu wetu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa anarejeshaje hiyo heshima? Kwanza nikawa naangalia jinsi ambavyo neno linasema. Anasema kwa kuwa umeyakataa maarifa. Kwa kuwa umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe. Kwa hiyo hawa ni watumishi wa Mungu. Biblia inasema hawa ni makuhani ambao sio kwamba walikuwa hawajapewa maarifa. Wamepewa maarifa lakini wameyakataa maarifa. Wameyakataa maarifa. Maana yake wamekataa kwenda kutafuta nini kilichoko kwenye moyo wa Mungu ili waweze kuleta kwa watu wa Mungu. Anasema mmeyakataa. Sio kwamba hayakuwepo maarifa ya Mungu aliye. Nyinyi ni watumishi wangu, nimewaita, nimewachagua, lakini mmefika pointi mmeyakataa maarifa yao. Kwa sababu hiyo heshima ya neno lake imepotea, na Mungu yuko kwenye mkakati wa kuirejesha heshima ya neno lake. Sasa anairejesha vipi? Ziko namna nyingi sana. Mojawapo ni hiyo ambayo anatengeneza hali ya kuona njaa na kuona kiu ya neno lake kwa watu wake. Anakutengenezea mazingira yatakayokubana kwenye ndoa yako kiasi kwamba hutaona msaada kwenye kitu chochote isipokuwa kwenye neno la Mungu. Anakutengenezea mazingira kule kazini ambayo hutaona msaada kwenye kitu chochote isipokuwa utakuwa na njaa ya kutafuta msaada kwenye neno la Mungu. Hiyo ni namna moja. Lakini namna ya pili, Mungu atainua kizazi au atainua aina ya watumishi ambao hawataridhika na namna ambavyo neno la Mungu linahubiriwa. Hawataridhika. Manake wivu wa Bwana utawatafuna. Watasikia wivu wa Bwana kwamba kwa nini neno la Bwana linahubiriwa bila maarifa? Kwa nini neno la Bwana linahubiriwa bila maarifa ya Mungu aliye hai? Mungu anakwenda kuinua kizazi cha watumishi ambao watakuwa tayari kulipa gharama ya kutafuta kilichoko kwenye moyo wa Mungu kwa ajili ya kuwaletea watu wa Mungu. Anainua aina ya watumishi ambao hawatajali gharama ya kumtafuta Mungu ili wapate maarifa ya Mungu kwa ajili ya kizazi chao, kwa ajili ya kizazi chao. Kwa sababu aina ya kwanza ya watumishi tumeona anatuambia wamekataa maarifa ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anafanya nini? Mungu anainua sasa, anaweka hiari ndani ya kizazi cha watumishi ambao watatumia hiari yao kukubali kumtafuta Mungu kwa gharama yoyote ili waweze kupata maarifa yatakayowavusha wao na kizazi chao. Glory be to God. Sasa ndugu zangu, tunahitaji kuwaombea sana watumishi wa namna hiyo. Tunahitaji kuwaombea sana watumishi ambao Mungu anawainua katika kizazi hiki ili kusimamia kusudi lake, ili kusimamia kweli yake, kwa sababu sio kitu rahisi, kwa sababu usalama na uimara wa imani za watu wengi unategemea sana usahihi wa mafundisho ya watumishi wa aina hii na bidii yao katika kuifundisha kweli. Watu wengi kwenye taifa, usalama wa imani zao unategemea aina hii ya watumishi ambao wamekubali kulipa gharama kuisimamia kweli ya Mungu. Kwa hiyo tunahitaji kuwaombea kupita maelezo. Tunahitaji kuwaombea kupita maelezo. Tunahitaji kuwaombea kupita maelezo, kwa sababu shetani anawekeza nguvu nyingi kupambana na watumishi wa namna. Wengine anawaua kabisa, wengine anawamaliza kabisa, anapambana nao ili wasialete maarifa ya Mungu kwa watu wa Mungu. Mtu wa Mungu, shetani akiona ya kwamba yuko mtumishi mahali Anayeweza kuhubiri neno la kweli na lile neno likaenda kufungua ndoa ya mtu, ile ndoa ikamtukuza Mungu. Shetani hatahangaika sana na hiyo ndoa, atahangaika na mtumishi aliyefanya ile ndoa isimame imara. Kwa sababu shetani anasaga meno, kwa nini unaninyang'anya watu wangu waliokuwa wananitumikia? Kwa nini unanyang'anya boma langu ambalo mimi nilikuwa nafanya mambo yangu kiurahisi? Kwa nini? Kwa hiyo vita yake ataielekeza kwa mtumishi huyo ambaye ameamua kuifunua kweli. Mtumishi ambaye anaifunua kweli na kufanya maisha ya vijana watoke kwa shetani na kuja kwa Mungu aliye hai. Shetani atapeleka mashambulizi kwa mtumishi wa namna hiyo hujawahi kuona. Ndio maana Paulo anasema namna hii kwenye Wakolosai. Paulo anasema namna hii kwenye Wakolosai, kitabu cha Wakolosai sura ile ya 4. Wakolosai sura ya 4 na ule mstari wa 2 mpaka wa 4. Biblia inasema namna hii: dumuni sana katika kuomba. Angalia hilo neno, dumuni sana. Dumuni sana katika nini? Sio katika kuimba, sio, anasema katika kuomba. Mkikesha, anarudia tena, katika kuomba huku na shukrani. Dumuni sana, manake msikome, manake msifanye kwa uvivu, manake msifanye kwa uzembe. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Mkituombea na sisi pia. Tazama hayo maneno, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa. Angalia maneno yafuata, ili niidhihirishe kama inipasavyo kunena, kama inipasavyo kunena. Nisikilize kwa makini. Paulo anasema dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukurani, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango. Manake anayefunga mlango neno la Mungu, neno la kweli ya Mungu lisipelekwe mahali ni adui. Ni adui. Akishajua kwamba huyu ni mtumishi ambaye ameamua kusimama na kweli ya Mungu, basi atafunga mlango. Manake atahakikisha huyo mtumishi hapati fursa, hapati nafasi mahali, kwa sababu akipewa nafasi ataifunua kweli ya Mungu. Akiifunua kweli ya Mungu, ndoa zitapona, vijana watapona, wajane watapona, watoto watapona. Kwa hiyo anachofanya adui, anafunga mlango, manake anazuia fursa, anaondoa opportunity za watumishi walioibeba kweli kupata nafasi ya kuweza kuiachilia hiyo kweli. Ndio maana Paulo anasema mtuombee ili Mungu, hakuna anayeweza kufungua mlango wa namna hiyo, ni Mungu peke yake anayeweza kufungua mlango kwa watumishi walioibeba kweli ya Mungu. Ni Mungu peke yake anayeweza kutengeneza fursa za watumishi wa namna hiyo kupata madhabahu, kupata namna ya kuweza kuiachilia kweli ya Mungu kwa ajili ya kuponya ndoa za watu, kwa ajili ya kuponya maisha ya vijana, kwa ajili ya kuponya maisha ya watu katika taifa. Lakini adui kazi yake ni kufunga mlango watumishi wa namna hiyo wasipate fursa, wasipate mwanya, wasipate nafasi wa kusimama na kuiachilia kweli ya Mungu. Kwa hiyo anasema jambo la kufanya ni kuomba. Jambo la kufanya ni kuwaombea watumishi wa namna hiyo, Mungu afungue mlango. Mungu afungue mlango. Jambo la pili anasema tuinene siri ya Kristo. Anaposema siri ya Kristo anamaanisha neno la Kristo.
Anasema tuinene siri ya Kristo ili niidhihirishe. Kuidhihirisha manake kuifunua kama inipasavyo. Maana yake nini? Sio kila mtumishi wa Mungu anaweza kuinena siri ya Kristo na kuidhihirisha kama impasavyo. Anaweza akanena neno la Mungu, lakini halifunui kama inavyompasa kulifunua. Sasa Paulo anasema inahitaji maombi, inahitaji maombi ili mtumishi wa Mungu anayesimama kwenye madhabahu, aliyekubali kuihubiri kweli ya Mungu, aweze kuinena siri ya Kristo. Siri ni kitu kilichofichwa, kitu ambacho hakionekani kwa urahisi. Kwa hiyo tupewe hali ya kuidhihirisha hiyo siri, hilo neno kama inavyotupasa, sio kama tunavyotaka sisi. Kama inavyotupasa. Kuna namna inatupasa ya kuifunua hiyo siri. Hiyo namna haiwezi ikaja isipokuwa watu wametuombea, isipokuwa sisi wenyewe tumeomba kwamba Bwana tujalie neema, tuinene siri yako e Bwana, tuidhihirishe kama inavyotupasa kuidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shetani atahakikisha anafunga mlango kwa watumishi wa design hii ili wasipate fursa, ili wasipate fursa. Na akishindwa kufunga mlango, anakutafutia namna ushindwe kuidhihirisha siri ya Kristo kama ipasavyo. Utahubiri sawa, lakini utahubiri aina ya mahubiri ambayo hayana madhara kwake, mahubiri ya kisasa kisasa ambayo hayana madhara, mahubiri yaliyojaa entertainment, porojo nyingi, vichekesho vingi, mambo ya namna entertainment nyingi, lakini kweli ile haifunuliwi. Atakuruhusu na watu wa design hii atawapa opportunity, atawafungulia fursa kila mahali, kila mahali, kila mahali, kwa sababu anajua aina ya mahubiri yanayohubiriwa hayana madhara wala hayana matokeo kwa watu, hayana. Vitawekwa vichekesho pale, vichekesho, watu wataondoka, hakuna waliolipata. Yatakuja mahubiri tu ya kisasa kisasa tu ya kuwafanya vijana wajisikie sikie ndio vijana wa kisasa. Hayana matokeo yoyote. Watu wa namna hiyo shetani atafungua hizo fursa, atawapa mahali mahali, kila mahali, kila mahali, wataonekana kila mahali, kila mahali, lakini wananena neno ila hawaidhihirishi siri ya Kristo kama inavyotakiwa, kama inavyotakiwa, kama inavyotakiwa. Ndio maana kwenye timu za mpira kuna mambo mengi sana. Wanasemaga kwamba mpira unachezwa kiwanjani na nje ya kiwanja. Sasa nje ya kiwanja wakijua kwamba timu pinzani ikijua kwamba mshambuliaji yule ni hatari sana, tutamfanyaje? Wanaweza kuchukua pesa wakamhonga ili acheze chini ya kiwango. Acheze chini. Anaingia uwanjani, amewekwa, anacheza mpira, lakini anacheza chini ya kiwango ili asifunge magoli. Na ndicho ambacho shetani anafanya. Amekamata aina ya wahubiri. Ndiyo Yesu, Mungu anasema kwenye neno lake, ninyi makuhani mmeyakataa maarifa. Maana yake mmekula rushwa. Adui amewapa rushwa, mnacheza chini ya kiwango. Hamuidhihirishi kweli yangu kama vile ambavyo mnatakiwa muidhihirishe. Kwa hiyo mnacheza chini ya kiwango, hamleti madhara kwenye goli la adui, kwenye goli la adui. Kwa nini? Kwa sababu adui amewafanya mcheze chini ya kiwango, chini ya kiwango. Kwa hiyo mkihubiri ni mahubiri ya kisasa kisasa, mahubiri ya kisasa kisasa, vichekesho vichekesho vya kutosha, porojo porojo za kutosha. Baada ya hapo mmefunga hapo kidogo, lakini hakuna matokeo kwenye maisha ya watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeshindwa kuidhihirisha siri ya Kristo, neno lake, kama vile inavyotakiwa.
Kama vile inavyotakiwa. Lakini shetani akishindwa hapo, analeta mashambulizi ya kimwili namna hii, kumwangamiza huyo mtumishi aliyeibeba kweli ya Mungu. Ndio maana wale wanaofuatilia mpira, Mayele aliwahi kusema kuna timu imemrushia majini kwa sababu yeye ni striker mzuri, kwa hiyo imemrushia majini ili asifanye nini? Asiwe na strike, asiwe na funga funga. Kwa hiyo shetani akijua huyu ni mtumishi ambaye akipewa fursa tu ana score kwa ajili ya Mungu aliye hai. Akipewa fursa dakika chache, anaachilia ujumbe ambao unaponya maisha ya mtu mmoja, anaachilia ujumbe ambao unaponya ndoa ya mtu mmoja, anaachilia ujumbe ambao unaponya, unawapatanisha watu. Shetani atahakikisha anatuma missiles kuhakikisha huyo mtu hawezi kabisa kusimama na kufanya hivi na kuhudumu namna hii. Ndio maana Paulo anasema tuombeeni, tuombeeni. Usije ukaona una enjoy mahubiri tu, unaona ni matamu tu, unaona. Mimi nakwambia iko vita, iko vita, iko vita ya ajabu sana kwa watumishi wowote wa kweli ambao wanainena siri ya Kristo, siri ya Kristo na kuidhihirisha vile ipasavyo. Kuna vita ya ajabu, kuna vita ya ajabu. Ndio maana muangalie Paulo. Paulo anaongea maneno haya out of experience, kwa sababu yeye aliibeba kweli ya Mungu, akawa yuko tayari kulipa gharama wakati anainena kweli ya Mungu na kuwafungua watu, na kuwafungua watu. Paulo na Sila walipigwa, walipigwa for no apparent reason, walipigwa, wakaburuzwa, wakawekwa gerezani. Lakini mnatupigia nini? Kwa nini mnatuweka gerezani? No apparent reason. Ni kwa sababu tu wanaifunua kweli ya Mungu, wanaidhihirisha ile kweli ya Mungu kwa jinsi iwapasavyo. Matokeo yake wachawi wanaleta vitabu vyao wanavichoma. Matokeo yake wazinzi wanaacha uzinzi, wanamjia Bwana. Kwa hiyo adui akaona, hey, hawa ni wachezaji hatari. Ameshindwa kuwahonga wacheze chini ya kiwango, ameshindwa kuwahonga ili wahubiri ovyo ovyo, ameshindwa. Kwa hiyo akawa anatuma mashambulizi direct, kamata hao, piga hao, wasiweke ndani. Lakini kina Petro waliambiwa kabisa, msinene tena kwa jina la mtu huyu, msinene tena, msinene tena, msinene tena kwa jina la mtu huyu. Lakini kina Petro akasema vipi? Akasema hukumuni ninyi wenyewe. Hakuna namna ambavyo tunaweza kuihubiri injili ya Mungu chini ya kiwango. Hakuna porojo, hakuna vichekesho, tunaidhihirisha kweli ya Mungu inayoweza kuokoa roho za watu wa Mungu. Hakuna mambo mengine. Tunaifunua kweli ya Mungu inayoweza kuponya maisha ya vijana kutoka kwenye ushoga, inayoweza kuponya maisha ya wanandoa kutoka kwenye kuvunja ndoa, inayoweza kuwarejesha wachawi kwa Bwana Mungu wao. Hiyo ndiyo injili tutakayoihubiri. Hatuwezi kuhubiri chini ya kiwango, haiwezekani. Ni bora kumtii Mungu kuliko wanadamu. Petro anaongea maneno haya. Kwa sababu hiyo, shetani atatengeneza ugumu wa kila namna, ugumu wa kimazingira, ugumu wa kiuchumi, ugumu wa kihali kwa watumishi waliojitoa muhanga kuihubiri kweli ya Mungu, ili kuwasumbua tu, kuwavuruga wasiwe na utulivu wa kuweza kuiachilia siri ya Kristo kama vile inavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anatengeneza mazingira ya namna hiyo ili kuwaondolea watumishi walioibeba kweli ya Mungu, kuwaondolea ujasiri. Kwa sababu neno la Mungu ili lihubiriwe effectively kunahitajika ujasiri wa Roho Mtakatifu. Kama huna huo ujasiri, kama huna huo ujasiri, huwezi. Nilikuwa mahali fulani, nikawa nikipewa kuhubiri, lakini napewa na masharti kwamba Bwana, hapa usihubiri zaidi ya dakika 8, 10, hivyo.
Na kuna vitu fulani usiguse. Nikawaambia hivi, bila dakika 30 25 sijatoka kwenye madhabahu. Aidha mnanipa madhabahu au mnaninyima madhabahu. Lakini mkinipa madhabahu ndani ya dakika 30, lazima dakika 30 ziishe hapo ninene neno la kweli. Dakika 8, dakika 5 ni introduction tu. Sijazungumza ninachotaka kuzungumza, kile Mungu alichonipa. Na siwezi kupangiwa cha kusema. Lazima niidhihirishe siri ya Kristo kwa jinsi nipasavyo. Wachungaji wenzangu waliokuwa pale wakasema, Bwana, afadhali umetuokoa kweli, umetuokoa. Maanake hapa tulikuwa tunapangiwa, tulikuwa wanyonge, tumepoteza ujasiri. Nikamwambia sio mimi, aidha nifutwe kazi, niambiwe hakuna madhabahu ikubiri, au niachiwe ninene vile ambavyo Mungu anataka. Kwa hiyo kila nikisimama, Bwana alikuwa ameachilia ujasiri wa ajabu. Kuna mizee imekaa kule, ni matajiri wakubwa serikalini, wana mambo yao, wana vitu vyao, lakini mimi nikisimama namna hii, ule ujasiri wa kimungu unanifanya nisiangalie uso wa mtu namna hii wala cheo chake, unanifanya niangalie kweli ya Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Nilimtengenezea Mungu heshima, au Mungu alijitengenezea heshima mwenyewe kwa kunipa ujasiri wa kuiachilia kweli ya Mungu namna hii. Kwa hiyo tulikwenda mwezi wa kwanza, tulikwenda mwezi wa pili, mwezi wa tatu, watu wakakaa kwenye laini namna hii. Mwezi ukipita sijahubiri, unasema jamani, yule mchungaji yuko wapi? Yule mchungaji yuko wapi? Kwa sababu neno la Mungu lina utoshelevu, neno la Mungu ni tamu, neno la Mungu limejaa kila tunachokihitaji. Lakini adui alikuwa anajua akifungua lile neno la Mungu watu watapata furaha, akifungua kweli ya Mungu watu watapata uzima. Kwa hiyo akawa amewaondolea wachungaji ujasiri. Kwa hiyo wanachagua chagua tu vifungu vya Biblia namna hii, vingine wanaviacha. Mimi nakwambia hatuachi kitu, tutawalisha watu balanced diet. Kila neno ambalo Bwana anatupa tutawalisha watu wa Mungu. Haleluya kwa mwana kondoo. Hatuwezi kuchagua chagua vimaneno maneno tu vya kuwatafutia watu, sijui utajiri, sijui tunachagua. Hapana, tutaifundisha Biblia yote kama ilivyo. Ndio maana kwenye Matendo sura ya 4 mstari wa 29 mpaka wa 31, wale watu wakaomba, wakaomba, wakamwambia Bwana, utujalie ujasiri, tulinene neno lako kwa ujasiri. Wakaomba, wakaomba. Biblia inasema pale mahali pakatikiswa namna hii, pakatikiswa, pakatikiswa, wakajazwa Roho Mtakatifu. Alafu wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Kwenye kizazi tulicho nacho, kama hatuna ujasiri wa Roho Mtakatifu, hatuwezi kuifunua siri ya Kristo. Hatuwezi kuinena siri ya Kristo kama inavyotupasa. Tutaionea haya Injili. Tutaweka vichekesho chekesho na mambo ya hovyo hovyo, tutashindwa kuidhirisha kweli ya Mungu. Lakini ujasiri katika Roho Mtakatifu, hautaangalia cheo cha mtu, hautaangalia nafasi ya mtu, hautaangalia hali ya mtu wala elimu ya mtu, lakini kweli ya Mungu itapita namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa Paulo akiwa alipojua kwamba yuko karibu na kufa na kwamba hali anayoiacha ni hali mbaya, imechafuka, imechafuka, watu wanayakataa mafundisho ya uzima. Kwenye ile Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4 pale. Akijua hali hiyo, anampa Timotheo maagizo. Anampa Timotheo maagizo. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema hivi: na kuagiza mbele za Mungu. Very strong statement. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno. I like it. Preach the word. Usilete vichekesho kwenye madhabahu ya Bwana. Usilete story kwenye madhabahu ya Bwana. Usilete hadithi hadithi kwenye madhabahu ya Bwana. Preach the word. Hubiri neno. Anamwambia lihubiri neno, uwe tayari Wakati ukufaao na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Kwa sababu gani anamwambia hivyo? Anasema maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia waalimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu watayakataa mafundisho ya uzima, maneno ya uzima, na watajitafutia waalimu makundi makundi, kwa sababu wana masikio ya utafiti. Anamwambia sasa ufanye nini? Usibishane nao, usiwalaumu, usipambane nao, wewe preach the word. Hallelujah. Lihubiri neno, kwa sababu neno lina utoshelevu, neno lina nguvu inayojitegemea, neno lina uwezo ndani yake, lina uwezo wa kuwabadilisha, lina uwezo wa kuwageuza. Kwa hiyo anamwambia Timotheo, lihubiri neno, lihubiri neno, lihubiri neno. Lakini leo hii unaweza ukaona tunaacha kuhubiri neno, tunalalamika sana, tunalalamika, tunalalamika sana, lakini hiyo neno lenyewe hatulihubiri. Paulo anamwambia Timotheo, najua nyakati zinakuja watu watayakataa mafundisho yenye uzima, live watayakataa, sema tutaki. Lakini anasema wewe unachotakiwa kufanya ni kulihubiri neno, kwa sababu neno lina uwezo wa kugawanya nafsi na roho, mafuta na viungo, linajua mawazo na makusudi, litakwenda litafanya kazi. Wewe lihubiri neno, kwa sababu neno ni mbegu, na mbegu ina mekanizmu ya kujizalisha. Wewe panda hiyo mbegu, panda, itaota lini sio kazi yako. Wewe preach the word, preach the word. Kwamba hiyo ndoa itapona lini sio kazi yako. Kwamba huyo kijana atabadilika lini sio kazi yako. Kwamba huyo mtu atabadilika lini sio kazi yako. Wewe panda mbegu, preach the word. Bwana Yesu asifiwe. Napenda ilima, yani damu inanisisimuka namna hiyo. Anasema lihubiri neno, lihubiri neno. Alafu anamwambia uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Hili neno wakati ukufaao na usiokufaa ni neno la kijeshi, neno la kijeshi. Ambalo anasema be ready in season and out of season. Ni neno la kiaskari lenye maana be at your post. Kama askari, be at your post. Kaa mahali ulipopangiwa zamu, kama ni lindo, kaa kwenye nafasi uliyopangiwa. Be at your post. Huwezi kuwa tayari kama hauko kwenye eneo husika, haiwezekani. Uwe mwaminifu kukaa kwenye zamu yako wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Maana yake hakuna wakati uliofungwa dhidi yako kwamba usilihubiri neno. Hakuna. Uko kwenye birthday party, sema neno la Mungu. Uko sijui kwenye mkutano wa siasa, sema neno la Mungu. Uko sijui kwenye nini, sema. Anasema in and out of season, wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Maana yake hakuna wakati wowote utakaosema hapa mazingira hayaniruhusu kusema neno la Mungu. Paulo anasema hiyo hakuna, hiyo hakuna. Uko kwenye kikao cha familia au kikao cha ofisini, unapata mpenyo, zungumza neno la Mungu aliye hai. Uko sijui na marafiki hawamjui Mungu, wanamjua, unapata upenyo, pitisha neno la Mungu. Anasema in and out of season. Mazingira yote kwako ni mazingira rafiki ya kusema neno la Mungu. Lakini leo hii tunalionea haya neno la Bwana. Unasema hawa lakini hawajaokoka, siwezi kuzungumza neno la Bwana. Kwani neno la Bwana lilikuja kwa ajili ya wakina nani? Hao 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 hao. Ndio maana anasema yeyote atakayenionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha zinaa, na mimi nitamuonea haya siku ile nitakaposhuka pamoja na malaika wa baba zangu. Nitamuonea haya. Kwa hiyo wanangu, hatuna excuse. Preach the word, preach the word. Sema neno la Mungu, hilo hilo unalolifahamu. Apolo alikuwa hajui neno lolote zaidi ya ubatizo wa Apolo. Kila akikutana na mtu anachozungumza anamwambia ubatizo tu.
Kila akikutana na mtu anamwambia ubatizo tu. Priscilla na Akila wakamchukua, wakamwambia, hey young man sit here. Wakamfundisha, wakamfundisha, wakamfundisha. Jamaa akawa hodari wa maandiko, akawa hodari wa maandiko. Kila akinena ananena maandiko, akitembea Uyahudini maandiko. Lakini alikuwa na bidii. Pamoja na kwamba alikuwa hajui mambo mengi, alikuwa anajua ubatizo tu, lakini alihakikisha anazungumza huo huo ubatizo. Na wewe kile unachokifahamu nena hicho hicho kwa watu wako. Nena. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari wa kwanza na wa pili, anasema basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Leo hii tumepoteza, hatuna watu waaminifu. Wanafundishwa neno la Mungu, lakini wakifika wanalikalia. Hawawezi kuwafundisha wengine kule kazini, hawawezi kuwafundisha wengine kwa majirani zao huko nyumbani, hawawezi, hawawezi, hawawezi. Lakini huo ni ukosefu wa uaminifu. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa pili. Ukiona huwaelezi wengine neno ulilojifunza, wewe sio mwaminifu mbele za Mungu aliye hai. Paulo anamwambia Timotheo, watafute watu waaminifu ukawafundishe kuyashika hayo, ili na wao waweze kuwafundisha wengine maneno ya uzima, wasikae nao wao tu. Ndio maana ukiangalia kwenye kitabu cha Tito, ile sura ya kwanza mstari wa 15 na wa 16, alafu tunaingia sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tito sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka wa 16, alafu tunavuka, tuna cross over sura ya pili. Anasema hivi mstari wa 15, vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwa walio wanajisi, wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. Wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila neno jema hawafai. Alafu angalia sura ya pili mstari wa kwanza kuendelea. Anaambia, lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima. I like it. Wewe Tito, nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima. Maana yake kuna mambo au maneno ambayo sio mafundisho yenye uzima. Lakini ambia wewe unaposimama kwenye madhabahu, acha story. Unaposimama kwenye madhabahu, acha vichekesho chekesho. Unaposimama kwenye madhabahu, nena maneno yapasayo mafundisho yenye uzima. Mambo yapasayo mafundisho yenye uzima. Alafu anamwambia hayo mafundisho yenye uzima ni yapi? Mstari wa pili anamwambia ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wazee wawe wastahivu, wazee wawe wenye busara, wazee wawe wazima katika imani na katika upendo na katika saburi. Anaendelea, vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Haya ndiyo mafundisho yenye uzima. Lakini leo hii utakuja kanisani kutoka Januari mpaka mwisho wa mwaka, ukiambiwa sana sana ni utajiri, namna utakavyokuwa tajiri. Ikibadilishwa sana namna ya kupambana na wachawi. Utajiri umelogwa na nani? Utajiri. Hakuna mafundisho yanayonena habari za uzima. Hapa namwambia wanawake wazee wawafundishe wanawake vijana kuwaheshimu waume zao. Wafundishe mambo ya uzima, wajue kutunza nyumba zao, wajue kuwatunza watoto wao, wajue kuwapenda na kuwaheshimu waume zao wenyewe. Lakini angalia wanawake vijana leo hii ndani ya kanisa, Wanakimbizana na mafundisho ya utajiri, ya kufanikiwa. Wanakimbizana na mafundisho ya kwamba sijui kalogwa na nani. Wanaacha ndoa zao zinaharibika kwa sababu hakuna mtu anayewafundisha mafundisho yenye uzima ya kulea watoto wao. Mtoto wa kike anajua kuzaa tu, lakini hajui kulea, hajui kulea. Mtoto yuko hapo nyumbani, lakini anaacha mtoto anazurura mtaa wa jirani, nyumba mpaka nyumba, nyumba mpaka nyumba. Akibakwa huyo mtoto utamlilia nani? Mtoto anarudi jioni, mama hajui mtoto wake alikuwa wapi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu tumeacha kuwafundisha mafundisho yenye uzima. Mafundisho yenye uzima. Kazi yetu tunawaambia tu, wewe umelogwa na mme wako, umelogwa sijui na nani. Biblia na Tito, Paulo anamwambia Tito, wafundishwe watu mafundisho yenye uzima. Yenye uzima. Watu wawe na kiasi, watu wawe watakatifu, watu wawe wastahivu. Anasema na wanawake wazee wawafundishe wanawake vijana kutunza nyumba zao. Watoto wa kike leo hii wanaolewa wachafu, wachafu. Hujui sebuleni ni wapi, chumba cha kulala ni wapi, jikoni ni wapi, hujui. Wanazaa watoto hawajui kutunza watoto. Mtu ananyonyesha mtoto ananuka maziwa, ananuka maziwa, mama mchafu, mtoto mchafu. Hawana mafundisho ya uzima. Kisa ni nini? Eti kwa sababu yeye ni mwajiriwa, ni mwajiriwa. Kwa hiyo mtoto akija ni house girl tu, ni house girl tu namna hii. Nakwambia umekosa mafundisho yenye uzima. Umekosa mafundisho yenye uzima. Mafundisho yenye uzima yatakutrain namna ya kumlea huyo mtoto. Yatakutrain namna ya kuwa safi. Yatakutrain namna ya kumheshimu mume wako. Unawaheshimu wanaume ambao sio wako, lakini mume wako unamdharau sana. Wewe umekosa mafundisho yenye uzima. Umekosa mafundisho yenye uzima. Mtu wa kwanza wa kumheshimu ukiacha Mungu ni mmeo. Mtu wa kwanza wa kumheshimu ukiacha Mungu ni mkeo. Lakini unaheshimu sana wanawake wa kanisani, amdharau mkeo. Unaheshimu sana wanaume wa kanisa, unamdharau. Wewe umekosa mafundisho yenye uzima. Chukua haya mafundisho yenye uzima. Anasema tuwatie akili wanawake vijana, kwa sababu hawana akili. Hawana akili. Wanarukaruka tu, wanarukaruka kutafuta mafundisho ya ajabu ajabu. Wanaacha mafundisho yenye uzima. Wachafu, hawajui kulea watoto, hawajui kuheshimu wanaume zao, hovyo. Alafu unakwenda, nataka utajiri, niambie nabii mambo yangu. Mambo gani wakati unajua wewe ni mchafu nyumbani kwako? Uambiwe mambo gani? Uambiwe mambo gani wakati unajua wewe hujui kulea mtoto, unaachia house girl? Uambiwe mambo gani? Tukwambie mambo gani wakati unajua umheshimu mume wako? Umheshimu mume wako. Chukua hiyo. Eti nitabirie, tukutabirie kitu gani? Tunakutabiria sasa wewe ni mchafu. Wewe hujui kulea mtoto. Wewe hujui kumheshimu mume wako. Huo ndio utabiri. Nenda karekebishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaambia lakini wewe uyanene maneno mafundisho yapasayo uzima. Haleluya kwa mwana kondoo. Hayo ndiyo yanaleta furaha katika ndoa. Hayo ndiyo yanaleta furaha katika kanisa. Mafundisho yapasayo uzima, yapasayo uzima. Mhubiri yoyote, mahubiri yoyote yasiyotafuta kuwasilisha kweli ya Mungu kwa watu, hayo mahubiri sio neno la Mungu, sio neno la Mungu, au hayatokani na neno la Mungu. Hata kama mtu ametumia Biblia, katumia Biblia kama ushahidi tu, kama ushahidi tu. Mahubiri yanayokataa fundisho la msingi la kibibilia ambalo ni utakatifu, hayo hayatokani na Mungu aliye hai. Mahubiri yoyote lazima yawe na neno la uzima ambao ndio final authority kwenye maisha yetu. Final authority kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini ninapomalizia jioni ya leo, kwenye ile Timotheo wa pili sura ile ya 3 na mstari wa 16. Na mstari wa 16 anasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao Na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Kwa nini? Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 na wa 17. Hapa kuna mambo mazuri sana. Kuna mambo mazuri sana. Jambo la kwanza anazungumza hapa, anasema maandiko haya yanafundisha kweli ya Mungu. Yanafaa kwa mafundisho. Kwa mfano, kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho. Yamejaa mafundisho ya kutuelekeza. Lakini ukiangalia kwenye Yohana sura ya 8 mstari wa 43 mpaka wa 44, Yesu anawaambia wale mabwana, anawaambia ninyi hamwezi kusikia au kuelewa neno langu, hamwezi kusikia. Labda nikusomee pale. Tutalinganisha na hii Timotheo. Tuangalie kwenye Yohana. Tuangalie kwenye Yohana sura ya 8, sura ya 8 na ule mstari wa 43. Na ule mstari wa 43. Kuna kitaa ukiweza kukiwasha hivi. Kule mstari wa 43, sura ya 8. Sura ya 8 kwenye simu yenyewe. Sura ya 8 mstari ule wa 43, 43 mpaka 40 na